Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kufahamu mengi kati ya yale yaliyojitokeza siku hii ya leo kwenye upande wa kimichezo. Hii inaitwa Sport Zone. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana, waambie ndugu jamaa na marafiki kuwa hapa ndo sehemu pekee ambapo utaweza kupata update zote kuhusiana na michezo. Niko tayari kukuhudumia, niko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unahitaji kukipata kutoka Mashwishwi TV, the brand of East Africa. E bwana, kama unafuatilia vizuri vyombo vya habari lakini pia habari mbalimbali kwenye mitandao, ishu kubwa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele pamoja na Djigui Diarra, goalkeeper number 1 wa klabu Dar es Salaam Young Africans, wanajangwani hawa kutajwa kuwania tuzo ya goalkeeper bora barani Afrika, lakini pia mfungaji wa muda wote wa magoli kwenye michuano ya CAF barani Afrika. Fiston Kalala Mayele ambaye kwa hivi sasa hayupo tena kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, yuko huko kunako klabu ya Pyramids FC akikipiga mara baada ya diri kukamilika na kuuzwa huko kwenye klabu hiyo ya Waarabu, na hivi sasa anaendelea kukichafua. Juzi kati imetoka majina watu gani ambao wanashiriki kwenye tuzo. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kushiriki tuzo, lakini akiwa sio mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, licha ya kuwa mafanikio ambayo aliyapata kipindi hiko aliyapata akiwa na klabu ya Yanga, ndiyo ambayo ilimfanya akashine, ndiyo ambayo ilimfanya akang'aa mpaka kucheza fainali za kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Leo hii kumekuwa na mjadala, je, siku ya tuzo za Mayele ni atatajwa kama mchezaji wa wapi ama itakuwa nini ambacho kitafanyika ili kusudi kuweza kuipa pia heshima klabu ya Yanga, kwa sababu mpaka hivi sasa hayuko pale Dar es Salaam Young Africans, yuko huko kunako klabu ya Pyramid. Je, atatajwa kama mchezaji kutoka Pyramid ama mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo ama mchezaji kutoka klabu ya Dar es Salaam Young African, kwa sababu ndiyo klabu ambayo alifungia magoli hayo ambayo hivi leo yanampeleka ama yanamuingiza kwenye ushindani wa tuzo. Yes, story zimekuwa nyingi zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri itakuwaje? Weka comment yako chini ya video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa, tuweze kwenda sawa sawia kwenye kile ambacho tunakijadili siku hii ya leo. Karibu, endelea kuwa na wakati mwema, endelea kutizama pia vipindi vingine vyote ambavyo vitafata hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure nakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu.